Mheshimiwa Mwenyekiti, wote tunafahamu kwamba wizara na serikali imetueleza hapa kwamba imejipanga katika kuhakikisha kwamba inaboresha mazingira mazuri kwa wafanyabiashara, lakini pia mazingira mazuri katika ufanyaji wa biashara na uwekezaji katika nchi yetu hii ya Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, leo mimi mchango wangu utajielekeza na ushauri wangu utajielekeza kuielekeza serikali kuongeza bajeti na kutenga bajeti na fedha katika kuhakikisha kwamba ina invest kwenye jeshi letu la polisi na hasa katika kuwekeza zana za kisasa katika kuweza kupunguza matumizi ya askari polisi mabarabarani. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni ukweli usiopingika kwamba tunapozungumzia ukuaji wa uchumi na tunapozungumzia mazingira mazuri ya uwekezaji, ni kuhakikisha ya kwamba ni lazima tutengeneze mazingira yanayoenda na uhalisia wa kumwezesha mfanyabiashara kuweza kutekeleza majukumu yake kwa wakati au biashara hiyo. Leo hii Mheshimiwa Mwenyekiti, utaona jeshi letu la polisi katika nchi yetu hii ya Tanzania imekuwa ni obstacle, imekuwa ni kikwazo kikubwa katika kuhakikisha ya kwamba inamwezesha mfanyabiashara kutimiza majukumu yake na kumwezesha kutimiza majukumu yake kwa wakati. Leo hii utaona unapozungumzia habari nzima ya uwekezaji ni lazima uzungumzie habari ya miundombinu. Serikali yetu niipongeze sana Mheshimiwa Rais kwa kuweka fedha kuimarisha miundombinu ya mabarabara. Lakini leo hii utaona Mheshimiwa Mwenyekiti, mabarabara ambayo serikali imeinvest fedha nyingi ili kumwezesha mfanyabiashara huyu aweze kutimiza majukumu yake kwa wakati. Leo hii jeshi la polisi na hususan usalama wa barabarani leo wanasimama barabarani kuhakikisha kwamba ukaguzi wa magari yale, lakini pia mara zote kuhakikisha kwamba huyu mfanyabiashara anaweza kutoka hapa kwa moja ama nyingine, wanaweza kumzuia mfanyabiashara huyo. Leo hii tumejenga barabara ya njia 8 kutoka Dar es Salaam kuja mpaka Chalinze, lakini utaona kila baada ya mita 5 askari wa barabarani, askari polisi hasa trafiki hao wamejaa barabarani. Lengo ni ukaguzi ambao ukaguzi huu unamchelewesha mfanyabiashara kwenda kutimiza majukumu yake kwa wakati. Sasa niombe serikali iweze kuona namna gani inaweza kuinvest fedha ili iweze kuinvest kwenye jeshi la polisi kuwa na mitambo ya kisasa kuhakikisha kwamba inafanya kaguzi mbalimbali kwenye maeneo ya barabarani. Lakini leo Mheshimiwa Mwenyekiti, nijikite swala jingine kwenye swala zima la madini. Mheshimiwa, nipongeze sana wizara, nimpongeze Mheshimiwa Rais kuhakikisha kwamba anaweka jicho lake kumsaidia mchimbaji mdogo mdogo katika maeneo yale. Lakini pia nimpongeze Mheshimiwa Waziri kwa kazi kubwa anaendelea kuifanya katika sekta ya madini. Niombe na nishauri Mheshimiwa Waziri wa Fedha huko hapa, leo hii mchimbaji mdogo mdogo hasa sekta ya madini, na Mheshimiwa Rais alitoa maelekezo kwamba anahitaji Wizara ya Madini iweze kuchangia pato la taifa. Sasa ili Wizara ya Madini iweze kuchangia pato la taifa, lazima serikali iweke mkakati na bajeti kubwa kuhakikisha ya kwamba inamwezesha huyu mchimbaji mdogo mdogo. Kwa hiyo naomba nishauri wizara na serikali iweze kutenga fedha ili iweze kuwakopesha hawa wachimbaji wadogo wadogo katika kwenda kufanya uwekezaji kwenye maeneo yao ili waweze kuzalisha kwa wingi na kuweza kuchangia pato hili la taifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, swala jingine nizungumzie swala zima la barabara. Leo miundombinu ya barabara yetu katika maeneo yetu haya, Mheshimiwa Mwenyekiti, nipongeze serikali na nipongeze Mheshimiwa Rais kwenye jimbo langu la Msalala ametoa maelekezo kwa ajili ya ujenzi wa barabara yenye kiwango cha lami kutoka Bulyanhulu kwenda mpaka Kahama. Lakini leo hii Mheshimiwa Mwenyekiti, kumekuwa na urasimu katika utekelezaji wa miundombinu hii kwa wakati. Sasa niombe wizara kwamba ihakikishe pale ambapo tunatenga fedha na bajeti kwenda kujenga mabarabara, wapitie upya mambo ambayo yanayokwamisha utekelezaji wa miundombinu hii ya mabarabara ili kuwezesha barabara hizi ziweze kutekelezwa kwa wakati na kumwezesha mfanyabiashara kutumia barabara hizi katika kutekeleza majukumu yake kiuchumi. Leo hii nitazungumzia barabara yangu Mheshimiwa Mwenyekiti, ambayo tayari mgodi wa Bulyanhulu umetenga fedha kiasi cha shilingi dola milioni 40 kwa ajili ya utekelezaji wa barabara. Barabara hii kwa muda mrefu sana tumeweza kuipambania, Mheshimiwa Waziri wa Fedha ni shahidi, na mpaka dakika ya mwisho Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan ametoa tamko kwamba barabara ile sasa fedha ipo tayari na barabara ile ianze kujengwa, maana ya kutoka Bulyanhulu mpaka Kahama. Lakini leo hii utaona Wizara ya Miundombinu na Ujenzi kutoa tu kibali cha kuweza barabara hii kuitangaza ianze kujengwa, mpaka leo bado hakijatoka.
Kwa hiyo niombe Mheshimiwa Mwenyekiti, ili mpango huu ambao tunaujadili hapa uweze kutekelezeka kwa wakati, ni lazima tupunguze urasimu ndani ya serikali. Tunapanga mpango huu sisi wenyewe, lakini sisi wenyewe hawa hawa tunaukwamisha huu mpango. Kwa hiyo niombe sana Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Wizara ya Ujenzi aweze kutekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais ya kuanza kutangaza barabara hii na ianze kujengwa kwa wakati, barabara yenye kilomita 77 ambayo fedha zake anayolipa ni mgodi na mgodi uko tayari. Mheshimiwa Mwenyekiti, inasikitisha sana Mheshimiwa Mwenyekiti, leo hii tunaona fedha zile tumepewa na muhisani. Hivi ikitokea leo madini yamepotea, fedha zile tutazitoa wapi? Tayari mlipaji yuko tayari na anataka kujenga barabara ile kwa wakati, lakini katibu mkuu tu kutoa kibali barabara ile ianze kujengwa hajatoa mpaka leo. Leo ikitokea madini yale yamepotea tunafanya nini Mheshimiwa Mwenyekiti?
Aya, asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante sana. Mheshimiwa Sofia Hebron Mwakagenda atafuatiwa na Mheshimiwa Francis Kumba Ndulane. Mheshimiwa Shamsi Vuai Nahodha ajiandae.
Asante sana Mheshimiwa Spika kunipa nafasi ya mimi pia kuchangia mpango huu wa mwaka mmoja. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nizungumzie habari ya tozo ambazo huwa tunapigwa tozo kwenye miradi mbalimbali ya serikali inayofanywa. Mheshimiwa Spika, binafsi ninasikitika sana kwa sababu pesa ambazo wakandarasi wakubwa wa nje na wakandarasi wa ndani ambao wanakuja kudai serikali ni pesa nyingi sana. Mpaka sasa Mheshimiwa Spika, zaidi ya bilioni 12 tumelipa kama serikali kwa ajili ya faini mbalimbali ambazo hawa wakandarasi wameipiga serikali. Swali langu ni kwamba Mheshimiwa Waziri, tunapoweka mikataba yetu, mimi ninaamini tuna wanasheria mahiri sana katika taifa hili ambao wamesomeshwa kwa kodi za wananchi. Inakuwaje wanachelewesha kuwalipa na kupelekea sisi kama taifa kwenda kulipa pesa nyingi kiasi hiki kwa ajili ya kulipa faini ambazo zinaendelea? Mheshimiwa Spika, inabidi iundwe tume maalum ya kuangalia tatizo hili. Inawezekana kuna watu wanafanya makusudi na wanafanya hizo dili ili waweze kula hela za taifa hili. Mimi siamini kwamba tunajua tunahitaji kuendelea kulipana kwa wakati, alafu maafisa masuhuri hawawalipi wakandarasi hawa, mwisho wa siku deni lile linaenda kwa mwananchi wa kawaida ambaye ndio mlipa kodi, ambaye pesa yake hii ni bilioni 12 ilikuwa na uwezo wa kwenda kuongezea madarasa hayo ambayo yanajengwa. Mheshimiwa Spika, kwa nini nasema hiki kitu ni kibaya? Mheshimiwa Spika, miradi inapocheleweshwa na tunaenda kulipa faini, kwanza inaondoa value for money. Miradi ile pia inakuwa haiendi kwa wakati, lakini pia inakuwa chini ya kiwango kwa sababu usimamizi unakuwa sio mzuri. Kama mradi utakiwa kuisha mwaka huu, unapomalizia mwakani, hata ufuatiliaji wake, ile monitoring and evaluation haiendi sawa. Mheshimiwa Spika, mimi nafikiri sasa ni wakati kama taifa tuhakikishe maafisa masuhuri na wanaohusika kuchelewesha watu kulipwa wachukuliwe hatua kali. Na ifike hatua sasa, Mheshimiwa Spika, serikali ilete mswada hapa bungeni ili mswada huu itungwe sheria ambayo yoyote anayechelewesha achukuliwe hatua ili tuweze kusonga mbele kama taifa, na fedha nyingi sana ambazo zinapotea, Mheshimiwa Spika, ziweze kurudi. Nina mifano ya miradi ambayo tumewalipa hela nyingi sana. Mheshimiwa Spika, Kigongo Busisi, kwa mujibu wa CAG ripoti yake ya mwezi Machi ukurasa wa 185 anasema tulichelewesha kuwalipa na wao wakatupiga faini ya bilioni 1.5. Hizi fedha ni nyingi sana Mheshimiwa Spika. SGR, Mheshimiwa Spika, ripoti ya CAG huyo huyo anasema tulipochelewa kuwalipa wale wakandarasi tumeweza kuwalipa kama taifa pesa zaidi ya bilioni 3.144. Mheshimiwa Spika, hizi fedha ni nyingi sana kwa Watanzania, zingeweza kusaidia kwenye bajeti ya nchi na tukaendelea na maendeleo kama kawaida. Mheshimiwa Spika, nizungumzie miradi ya barabara. Kumekuwa na ahadi nyingi sana ya barabara Mheshimiwa Spika. Tunaambiwa tumetoa fedha kwa ajili ya upembuzi ya kinyifu. Tunatolewa pesa, kwa mfano, kuna barabara inayokwenda Soni, Bumbuli mpaka Korogwe kilomita 74.
Hii ilitolewa fedha karibu takriban milioni 924 kwa ajili ya upembuzi yakinifu. Lakini ikifika wakati wa bajeti nyingine inakuta bado tuko pale pale, hatujaanza kufanyia mradi ule kazi, zile pesa zinakuwa zimelala, na hii inawezekana ni kichochoro cha watu kupitishia fedha za kuweza kuibia taifa hili. Mheshimiwa, kuna barabara ya Mtwara Newala na Masasi kilomita 221, Mheshimiwa Spika, zimepelekwa fedha za upembuzi yakinifu. Wakati huo huo zinatengwa bajeti na mwaka mwingine ukija bajeti bado iko pale pale. Mheshimiwa Spika, tunaomba ufuatiliaji wa miradi kama huu. Mheshimiwa Spika, nizungumzie mfumuko wa bei. Mheshimiwa Spika, tunapozungumzia mfumuko wa bei, kiukweli unamzidishia mwananchi wa kawaida maisha kuwa magumu. Chakula, mahitaji ya muhimu ya kimsingi, bei imekuwa juu sana. Kama taifa na mheshimiwa mwenye wizara husika, tunaomba tumsaidie mwananchi wa kawaida ambao kimsingi mfumuko wa bei kwa sasa umepanda, umekuwa 7.8 kwa asilimia, wakati tunahitajika tusivuke 3% kama taifa. Mheshimiwa, mfumuko wa bei unapokuwa juu, maisha yanapanda. Tunaomba tusimamie, tuhakikishe tunakuwa tuko sawa sawa. Baada ya kusema haya, Mheshimiwa Spika, ninaunga hoja, lakini tuhakikishe tunasimamia yale ambayo tumekubaliana kama taifa tuweze kuyasimamia. Asante.
Asante sana Mheshimiwa Waziri wa Fedha, naona umesimama.
Mheshimiwa Spika, pamoja na kuheshimu mchango na hoja ya msingi kuhusu gharama za maisha na uhusiano wake na mfumuko wa bei, nilitaka kusahihisha takwimu tu kwamba mfumuko wa bei wa nchi yetu uko kwenye 4% na bado uko kwenye renji ya 3% mpaka 5%. Hatujaenda huko anakosema.
Umepunguza sana sauti, sina hakika kama taarifa zetu rasmi za Bunge zitakuwa na huo ufafanuzi wako.
Mheshimiwa Spika, nilikuwa naongea na bondia mstaafu.
Yaani
Ninachosema ni hivi kwamba pamoja na
zungumza kama unaipongeza Yanga, maana ndio huwa unaongeza sana sauti.
nilichokuwa nasema, pamoja na kuheshimu mchango wa mchangiaji na hoja anayoijenga ambayo ina ukweli kuhusu uhusiano uliopo kati ya mfumuko wa bei na gharama za maisha, lakini nataka nirekebishe takwimu kwamba mfumuko wa bei wa nchi yetu ni 4.0% na bado haujavuka renji iliyowekwa kwenye Jumuiya ya Afrika Mashariki ambayo ni kati ya 3% mpaka 5%.
Asante sana. Mheshimiwa Francis Kumba Ndulane atafuatiwa na Mheshimiwa Shamsi Vuai Nahodha. Mheshimiwa Cosato David Chumi ajiandae.
Asante sana Mheshimiwa Spika, kwa Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi